Muislamu anaweza logwa.
Ya kozi mimi Mkristo.
Ngoja ndio nataka nikueleze. Muislamu anaweza rogwa kweli, kwa sababu Muislamu ni binadamu.
Kwa nini arogwe?
Ngoja, Muislamu ni binadamu. Lakini Muislamu ukidhubutu kumloga, kuna kinga ambayo Mungu ametupatia ambayo ni aya za Qur'an. Yeah. So Muislamu ambaye anasoma hizi aya asubuhi, hata ujaribu kumroga uwezi. Kuna kinga tumepewa hapa kwa Qur'an. Hizi aya ukisoma asubuhi ukitoka nyumbani unasoma unaenda, hauwezi kurogwa na yoyote, kwa sababu ni kinga, ni maneno ya Mungu. Yeah. Hii lakini Muislamu kama hajikingi na hii maneno ya Mwenyezi Mungu ya Qur'ani, basi utamuroga, lakini akijikinga huwezi, kwa sababu Mungu alitupatia njia. Hata tukipata mtu amefanyua nini ama jini ameingia mtu, hatutumii uchawi, tunakuja tunatumia Qur'ani tu, tunakisoma, anafanyiwa inaitwa rukia, dakika kidogo jini anaenda mbio, kwa sababu hii ni maneno ya Mungu, tunastakia kwa Mungu, sio mambo ya uchawi. Lakini Muislamu hawezi kuwa mchawi. Ukiwa mchawi unakuwa ni mshirikina. Mchawi yoyote hawezi kuwa ni Muislamu, hata akijiita Yusuf, Muhammad, hakuna, yeye anakuwa ni mshirikina na ni mtu wa motoni.
Kuna ya mtu wa Mungu umeongea vizuri na tunaendelea tu vizuri. Kuna kitu umeniambia. Umeniambia nyinyi Waislamu mnanyenyekea mpaka mnapeleka uso kwa chini ya nchi ya ardhi, na wanawake nao wanakaa nyuma.
Chini ya.
Sisi Wakristo kulingana na vile tunajua, ukisoma Old Testament, maandiko inatuambia mwanamke hafai kusimama mbele ya wanaume. Na ukikuja the New Testament, maandiko inasema kana kwamba wakati Yesu alikuja na akakufa na akakomboa mwananchi, akatukomboa, akakomboa mwanadamu, vasia ilipasuka katikati. Sasa kila mtu akasetiwa free. Hata mtoto kama huyu anaweza tuhubiria. Hata mtoto mchanga akona miaka 3, hata miaka 5 anaweza kuja mahali hapa na hata anatoa unabii. Hiyo mambo iko namna gani Waislamu iko aje?
Nataka nijue Yesu alipoondoka, si kuna huyu mnayemuita Paulo ndiye alikuja? Paulo ama alikuwa anaitwa Sauli, anaitwa Paulo. Paulo mnamuita nabii eh? Wewe unamjua Paulo ama umjui?
Paulo namjua.
Oh, si alikuja baada ya Yesu kuondoka, kwa sababu hakuwa wakati wa Yesu.
We hapo sasa.
Paulo alisema ameona Yesu jangwani, kwa sababu yeye macho kwa macho hakuwahi onana na Yesu. Alikuwa nyuma ya Yesu, hakuwa mbele ya Yesu. Goja usikie hawa Wakristo, kwa sababu kuna kitu mnachanganya. Paulo alikuja akasema ameona.
Unajua hapo sasa ndiyo tunaenda
Goja. Tuacha tuingie New Testament. Wacha nisiingie kwa mwingine. Tuingie New Testament kwa sababu wacha niende niwache mada ya Paulo. New Testament imekataza mwanamke kuhubiri mbele ya wanaume.
New Testament.
Na sisi katika Uislamu mwanamke anahubiri, lakini hahubiri mbele ya wanaume. Na nipata vizuri eh? Kwa sababu mwanaume ndio kiongozi, lakini mwanamke anahubiria wanawake wenzake na anahubiria watoto wadogo. Mpata vizuri eh? Lakini akiingia wanaume wameingia, kwa sababu wanaume ndio viongozi, wanaume ndio wanafaa kuhubiri, kwa sababu wanaume ndio viongozi. Ni kama kwako ukiingia watoto, hata mkiwa mmeingia, utawaambia we mtoto fanya hivi na hivi na hivi, lakini baba yao akiingia unasema simba ameingia kitu we baba yao, unaona huyu, unaona, unawastakia mpaka kwa baba yao. Atulia, usiende, kuja nikuonyeshe hii New Testament.
Wacha niende.
Pumzika hapa, pumzika hapa.
Acha niende.
Hii moja tu, hii moja tu. Ai, hujaisikia mama anaambia mtoto na yeye ndiye amemzaa pia, wacha baba yako akuje nitakustaki kwa baba yako. Hujaisikia hiyo?
Ya iko. Iko hata wale wangu iko.
Kwa nini amstaki kwa baba yake? Kwa sababu anajua baba ndio kiongozi. Sio kwamba ati mama hawezi kumpa adabu huyu mtoto, anaweza, lakini anamwambia nitakustaki kwa baba yako, kwa sababu anajua hiyo simba ndio inaingia sasa, ndio kiongozi. Unaona, sio kwamba ati unamuogopa huyu mtoto wako, hapana, lakini unamwambia nitakustaki kwa baba yako, na nyote ni wazazi, lakini umemweka ule baba ndio ako juu, kwa sababu ndio Mungu ameweka hivyo.
Kwa hivyo
Lakini kwa kuhubiri kwa wanawake ndio tuende kwa swali lingine. Angalia, Wakorinto ni New Testament. Wakorinto sio Old Testament, ni New Testament. Ni barua ya Paulo. Sikiza anasemaje? 14:34. Nataka uangalie hapa. Angalia. Wa kwanza 14:34. Paulo anasema hivi, angalia, wanawake na wanyamaze katika kanisa. Unaona? Maana hawana ruhusa kunena.
Upepo kidogo, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno, mwanamke akitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao. Unasikia? Sio ati unaenda kwa nyumba ya pasta mnajifungia wewe na pasta, na wewe ni mke wa mtu na pasta ni mwanaume, mnapiga story pale. Hapana. Biblia inasema usiulize pasta, enda ulize bwanako nyumbani. Kama bwanako atashindwa, ndiye ndio aende akaulize, lakini sio wewe ati unajifungia nyumba ati ni kwa ofisi ya pasta na mko wawili. Tulia nimalize. Angalia. Inasema nao wakitaka kujifunza neno lolote na waulize waume zao nyumbani mwao. Akitaka waulize waume zao nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Unaona? So unaambiwa ni aibu kwa sababu ni kitu ambacho haijakubaliwa. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia nyinyi peke yenu? Unasikia? Wanaambiwa wanawake wanyamaze katika kanisa, kwa sababu mwanaume ndiye anapewa ile priority ya kuhubiri. Sio kwamba ni special kuliko mwanamke, hapana. Kuna kazi ambayo ni ya wanaume na kuna kazi ambayo ni ya wanawake. Sasa hii ni Wakorinto, acha nikusomee moja tu ya Timotheo, ni mbele. Hii ni New Testament. Timotheo 1, mwenye anasoma hapo. 1, unaanza Timotheo wa kwanza 2:8 kuteremka, 2:8, angalia. Mungu sasa anasema basi nataka wanaume, unaona, wasalishe. Yaani wanaume ndio waongoze ibada. Ni Mungu anasema, angalia. Nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Wasalishe kila mahali.
So mahali popote ambao kuna ibada wanaume wasalishe, waongoze, angalia. Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, angalia, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele, angalia, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za dhamani. Hapa kwanza kwa kushuka nywele kuna watu ambao hawajaelewa. Hii nywele yako kama ni ile original, hiyo unakubaliwa. Unaishika vizuri namna unavyotaka, maadamu itakuwa kama wewe ni Muislamu inaingia maji vizuri. Unaona original yako. Ile nywele inakatazwa ni hii mnanunua kwa maduka. Ingine hizi mausi mnaweka kwa kichwa, inakaa mwezi mzima, harufu ina nini, lakini nywele yako original hiyo inakubalika. Hata ukisikia utaiachilia mpaka ifike huku kwa magoti, sawa, hiyo yako original. Lakini sio hii mnachukua kwa maduka unajiwekea. Ati hata ukiona mvua unaweka kitabu hivi usinyeshewe kwa kichwa. Afadhali hata mtoto anyeshewe lakini nywele isinyeshewe. Hizo nywele ndio istakani. Unaona eh? Lakini yako original iko sawa. Unapata vizuri eh? Hata zile kucha mnaongeza ongeza itakani. Inatakana hizi kucha zako. Kama unataka wewe lea hizi zako lakini ziwe safi. Unaona eh? Lakini sio zile mnaweka weka vitu ni kama unakosoa Mungu. Yaani ni kama unaonyesha Mungu huku niumba vizuri, hapana. Mungu amekuumba ukiwa beautiful na unafaa ukae hivyo. Kwanza unasikianga black wanaita black beauty eh. Unajua Waafrika ni venye wako na nini, tuko na kasoro. Yaani sisi tunaenda kuchukua nywele za wazungu tunafanya hivi unakaa mzungu. Wakati mzungu anunui nywele ya Mwafrika akajiweka. Hii ni colonization tuko nayo mbaya sana. Wacha nimalize iangalia hapa. 12. Inasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Sio mimi nimeandika hii Biblia. Angalia 12, angalia verse 12. Verse 12 inasema simpi mwanamke ruhusa ya wala kumtawala mwanaume. Unaona?
Kweli kabisa.
Basi Mungu aliumba mwanaume ndio atawale.
Ni kweli.
Sio sisi tumetengeneza. Wanawake mna kazi nyingi na Mungu amewajalia nyinyi ndio mnazaa watoto, mnafanya nini? Mambo mingi sana, mna kazi kubwa. So sio kazi yote tena mchukue, hapana. Nyinyi kazi yenu iko.
Hapo
Mna kazi nyingi sana.
nakubaliana na wewe cause hata sisi wa Kristo tunajua kana kwamba kama vile Kristo alikuwa kichwa katika kanisa, ndivyo mwanaume katika nyumba yake.
Na huyo Kristo ambaye ni Yesu alikuwa na wanafunzi 12, si unawajua?
Yeah.
Kwa nini hakuchagua wanaume 6 na wanawake 6? Si angebalance? Si ndio angeanza kubalance? Yeye alichagua wanaume wote 12. Wakati Israeli wanawake wamejaa. Yeye ndiye angekuwa kielelezo kwa sababu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Sasa Yesu alipokuja alichagua wanaume 12 na yeye akawa wanaume 13. Unaona, kwa sababu anajua kuna kazi ambayo wanawake wanaweza na kuna kazi ambayo sio za wanawake. Umenielewa?
Yeah, na mnajua. So ile kitu yenye nataka, kwa sababu in nowadays zile Bible tunasoma saa hii Siko tongue twisting. So itabidi nibebe Bible yangu na wewe uwe na hii yako, ndipo tuendanishe.
Utakuja nao kesho eh? Lakini kuna mwingine hapa ako na ya simu, sijui kama ya simu unakubali, lakini ndio hivyo. Ukiona ukweli ndio hivyo. Uko na swali eh? Shika hapa. Kuja hapa.